Kitu gani kinachozuia maombi kwa kanisa la Mungu, kwa watoto wa Mungu? Jambo la kwanza ambalo unapaswa ulielewe ni ufahamu wako mwenyewe ulio nao. Ukisoma Biblia, neno la Mungu nasema kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na kuteka kila fikra na mawazo yanayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kumbe jambo la kwanza, kitu gani kinachozuia maombi ya watoto wa Mungu? Ni ufahamu wako mwenyewe, sio shetani. Kwa nini sio shetani? Shetani ameragai, shetani ni muongo. Mtu anakuja anasema sisi tulikuwa tunazuia maombi. Sikiliza, anatoa ushuhuda, sisi hana shetani mamlaka ya kuzuia maombi ya mtoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Biblia Ufunuo ile 12, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake akapigana na yule joka, lakini hakushinda. Neno la Mungu linasema kwamba akatupwa yule joka mkubwa, Ibilisi anayeudanganya ulimwengu. Sasa maanake shetani alitupwa. Yesu anasema nikamwona shetani akishuka kutoka juu kama umeme. Sasa huyu huyu shetani maanake ameshushwa. Neno la Mungu linasema kwamba na Yesu Kristo vitu vyote ameviweka chini ya miguu yake, iwe ni usultani, iwe ni mamlaka, iwe ni nguvu, iwe ni ufalme, vitu vyote viko chini ya miguu yake. Sasa kama vitu vyote, na ukisoma Ibrania ile 2:8, neno la Mungu linasema kwamba hata sasa hamjaona vitu kutiwa chini ya miguu yake. Maana yake vitu vyote vimewekwa chini. Sasa inakuwaje mimi mtoto wa Mungu, baba yangu aliyemweka chini shetani chini ya mamlaka yangu, mimi nisimame kuomba azuie mtu ambaye yuko chini? Kumbe jukumu lako ni nini? Maana yake shetani hawezi kunizuia kwa sababu yuko chini yangu, yuko chini ya mamlaka yangu, utawala wangu, yuko chini ya utawala wako. Jukumu lako ni kuelewa, tia ufahamu wako, maarifa. Maombi ya mtoto wa Mungu hana uwezo shetani kuzuia na haitatokea. Kwa hiyo sasa shetani anapotosha, shetani anadanganya kanisa la Mungu, watoto wa Mungu, kwamba maombi siku 21 za kuzuia maombi, za kuharibu wakuu wa anga. Mkuu kule angani kuna upepo na ndege basi peke yake na mawingu. Hakuna Biblia kwenye mkuu wa anga, hayupo, alishashushwa. Kwa nini sasa leo kuna mkuu wa giza, sio mkuu wa anga? Uweze soma Biblia yako vizuri uelewe. Soma ile Efeso kuanzia 6:11 pale. Haya, soma Biblia tena ile Wakorinto 10:4. Sasa uweze kuelewa kwamba kuna mkuu wa giza. Nini maana mkuu wa giza? Mkuu wa giza maana yake anasimamia mambo yote machafu. Giza ni mambo yote mabaya. Sasa huyu ndiye msimamizi maana yake wa mambo yote. Kwa hiyo mtu yoyote anayofanya mambo machafu, mtu yoyote anayofanya mambo maovu, maana yake anatekeleza ya baba yake. Maana yake unapofanya mambo mabaya unatekeleza mambo ya baba yako ambayo ni shetani. Ndio maana neno la Mungu nasema Yohana 10:44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sasa unakuwaje baba wa Ibilisi unapoyatekeleza yale mambo yake? Sasa huyu ndiye mkuu wa giza, anasimamia mambo yote, sio mkuu wa anga, ni mkuu wa giza, mkuu wa giza, mfalme wa mambo yote machafu. Sasa ndio maana sasa mtoto wa Mungu, ingia kwenye maombi. Jukumu lako sasa uelewe Mungu anakusikia. Yesu akasema, e Baba, ninajua wewe siku zote unanisikia. Sasa unaoweza kuona sasa kama Yesu umemwamini na amekufanya kama yeye, maana yake Yesu anasema nakwenda kwa baba yangu ambaye na nyinyi baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye na nyinyi Mungu wenu. Sasa kama na wewe uko kama Yesu, sasa Mungu wa Yesu ndio Mungu wako, baba wa Yesu ndio baba yako. Sasa unaposimama, maana yake simama kama Yesu, ukiamini ya kwamba Mungu anakusikia. Anasema kabla hujaomba anajua, anakusikia. Sasa inakuwaje tena uingie na ufahamu ya kuwa maombi yanazuiliwa na wakuu wa anga? Maombi yanazuiliwa na wakuu wa anga kwa Biblia ipi? Kwa hiyo kwa andiko lipi? Kwa hiyo sasa hiyo ni elimu ya shetani.
Kwa hiyo shetani amefanikiwa kwa asilimia kuipenyeza kwa kanisa, kuipenyeza kwa watoto wa Mungu. Leo asilimia ya watu wengi ndicho wanachoamini hicho, kwa sababu ya ule mstari wa Danieli. Danieli maombi yake hakuzuiliwa, alivyotia ufahamu wake maarifa, akajinyenyekeza na kuomba, Mungu akamsikia siku hiyo hiyo. Kwa sasa unapo jukumu lako sasa ni kuutia ufahamu wako maarifa. Kizuizi cha maombi ni ufahamu wako. Kwa hiyo ufahamu wako unapogeuzwa, maana yake kwamba Mungu anatenda sawasawa na ufahamu wako. Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi, patikana Arusha kwa Morombo, karibu sana. Pia tuko Dar es Salaam pale Kinyerezi. Huduma inaitwa Saa Kujua Ukweli imekuja. Karibu sana, tukukaribishe ujifunze kuijua kweli ya Kristo Yesu. Amen.